Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda wote.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa majina naitwa Mwalimu Joseph Mwita, niko Bagamoyo. Dada, naomba usimame.
Wow. Mnakumbuka Agnes? Ehe.
Kuna siku nilikuwa natoka hospitalini kule Tegeta, nikapita ofisini kwake, nikaomba ushauri wake, akanishauri vizuri. Nilikuwa na changamoto nyingi, ila akaniambia usimwache Mungu. Akanikaribisha kanisani, kaja siku ya Jumapili. Namshukuru Mungu, nilikuwa nimekaa miezi 9 nyumbani bila kibarua.
Quarter.
Sasa hivi nimepata kazi.
Hey! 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 My, my, my.
Mimi ni Assistant Academic Master. Namshukuru Mungu. Sasa hivi mwisho wa mwezi nitapokea kamshahara, nitakuwa kama watu wengine.
Hey! Labda hujaelewa. Alikuwa na matatizo kibao. Akaenda kwenye duka la pharmacy la mwanangu. Na nikasema tumia kijiwe chako kuhubiri Injili. Akamwona huyu sio tu dawa inamfaa, ana shida. Na ndugu naye akajifungua kwake. Na akamwambia, akamongoza sala ya toba, akamhubiria vizuri na akamwambia usikose kuja kanisani. Ndugu amesota. Na Jumapili iliyopita nikasema hivi, nimeagizwa nikisimama hapa kipindi cha shuhuda, nawapa watu waongoze shuhuda, kwamba kipindi cha shuhuda nishike mwenyewe na nitumie hizo shuhuda kuzalisha shuhuda. Huyu mwanangu alishuhudia kwenye screen pale kuhusiana na kazi. Na huyu ni mgeni tu, alikuwa hapa, akamwona akishuhudia kazi. Na aliposikia ushuhuda wa kazi akajua sasa hapa nitapata kazi. Na alipotoka siku hiyo akapigiwa simu ya kazi. Hey! Ninatabiria leo unaposikiliza ushuhuda, pokea kazi kwa jina la Yesu. Hebu tuambie Mwita.
Naomba nimalizie. Kuna slogan inasema kwamba it's never too late till it's late. Sijachelewa sana. Don't give up in life.
Wow.
The central idea mchungaji alikuwa anaongelea, the theme ni kwamba ukishampokea Yesu kila kitu kinakuwa direct. Asanteni sana.